لا بد من فجر يحيي. ومهما طال.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpendwa mtazamaji, karibu tena. Hivi sasa kabla ya kukupa namna gani tulivyoagizwa ndani ya Qur'ani tukufu kumfuata, kumwiga, kumpenda, kumenzi mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hebu nikupe nubdha iliyo ndogo kabisa kuhusiana na utukufu wa mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ismuhu Muhammad wasmu abihi Abdullah wasmu ummihi Amina. Jina lake ni Muhammad, jina la baba yake ni Abdullah, ni Muhammad ibni Abdillah, na mama yake anaitwa Amina. Ni mtume ambaye amezaliwa katika mji wa Makka. Walida bimakka wa tuufia bil Madina. Amezaliwa Makka na amefia katika mji wa Madina. Wanzur ila tarikhi maulidihi sallallahu alayhi wasallam, angalia tarikhi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walida yawm al-ithnain 12 min Rabi' al-awwal وتوفي يوم الاثنين 12 من ربيع الأول. يعني في نفس اليوم الذي ولد فيه ونفس التاريخ ونفس الشهر، كذلك توفي فيه صلى الله عليه وسلم نفس اليوم ونفس التاريخ ونفس الشهر. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal mfungo 6, na amefariki siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal mfungo 6. Kati ya kuzaliwa na kufa, kufa kumekuja baadaye, kuzaliwa kumeanza, kufa kumefuatia. Hivyo basi sisi kama tunatakiwa kutoa chozi kumenzi Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimbabi aula tunatakiwa kukumbuka kifo chake na sio kusherekea mazazi yake na kuzaliwa kwake, kwa sababu mwezi ule wa mfungo 6 ni mwezi ambao kazaliwa na mwezi ambao amefariki. Kufariki ndiyo kumekuwa mwisho, kumekuja mwisho. Hivyo basi kuna uwezekano mkubwa ukawa wewe unasherekea kifo chake na usisherekee mazazi yake. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepita katika process ndefu sana katika maisha yake yaliyo magumu sana tokea alipozaliwa. Lakini tosheka ya kuwa ameoa akiwa ana miaka 25, na mke wa kwanza aliyemuoa ni Bibi Khadija akiwa ana miaka 45. Amemzidi takriban miaka 25 au miaka takriban 15. Ndugu yangu, amepewa utume akiwa ana umri wa miaka 40, na utume wake, unabii wake, kazi ile ya da'wa aliifanya kwa muda wa miaka 23. 23 ukijumlisha 40 utapata miaka 63. Ndipo alipofariki akiwa na umri wa miaka 63, kipindi cha Adhuha, siku ya Jumatatu tarehe 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal mfungo 6. Ni mtume ambaye ni mtukufu na ni mtume ambaye hakuna anayemfikia kwa utukufu. Nitakupa baadhi tu ushahidi kuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume mtukufu. Ma fi aya fi al-Qur'an al-Karim tunadi ar-rasula Muhammad sallallahu alayhi wasallam bismihi.
Hakuna aya ndani ya Qur'ani tukufu iliyomnadi, iliyomuita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa jina lake. Yani hadha in dalla ala shay inma yadullu ala anna alquran alkarim kana yastahi min an-nabiy wa kana ya'rifu qadra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Na hii ikionyesha kitu, inaonyesha ya kuwa namna gani Qur'ani ilivyokuwa kimsitahi na kumheshimu Mtume Muhammad na kujua daraja yake, na ndio maana hakuweza kuitwa kwa jina lake. Angalia Adam alivyoitwa. Allah anasema wa ya Adam, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Zakaria inna nubashiruka bighulam, ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya, ya Yahya khudh al-kitaba biquwwa, ya Musa inni ana Allah, ya Isa a anta qulta linnasi, ya Zakaria, ya Isa, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Lakini ma fi ya Muhammad, hakuna ya Muhammad. Inma idha arada Allahu an yunadi nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa yukhatibahu nadahu biwadhifatihi, anamuita kwa wadhifa wake, utume wake na unabii wake. Ya ayuha nabiyu inna, ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahida, ya ayuha nabiyu ittaqillah, يا أيها النبي إذا طلقتم النساء، يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، يا أيها النبي، يا أيها الرسول. ما فيش يا محمد هكذا مباشرة، ما فيش آية في القرآن الكريم. حتى إذا أراد أن يخاطب وينادي أزواجه نساءه ناداهم هكذا: يا نساء النبي، يا نساء النبي، وليس يا نساء محمد. Hata Allah anapotaka kuwaita wake zake, hakuna pahala amesema ndani ya Qur'ani tukufu Allah ya nisaa Muhammad, enyi wake wa Muhammad, bali Allah anasema ya nisaa an-nabi, enyi wake wa nabii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume mtukufu, ni raisi wa manabii na mitume, ni imamu wa manabii na mitume, ni khairu khalqillah, ni kiumbe bora kuliko viumbe wote, ni sayyidu sadat wa qaidu alqadat, ni bwana wa mabwana na kiongozi wa viongozi. Ana sifa zote zile zilizokamilika kwake yeye. Walidhalika akamwambia mmoja wa wasemaji, wallahi ma khalaqa alilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina alwara. Na mwingine na yeye akasema katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ma'a hadha kulli fala yanbaghi wala yajuzu lana alghulu. Pamoja na yote hayo, hatupaswi na haijuzu kwetu sisi kufanya ghulu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nasifuhu kama wasafahu Allah, namdahuhu kama madahahu Allah, wa yakfi madhu almaula linabiyihi, na yatosha sifa za Allah kwa mtume wake.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Allah, wa rafa'na laka dhikrak. Allah amenyanyua jina lake. Qarana ismahu bismihi, Allah ameunganisha jina lake kwa jina la Mtume Muhammad. Idh la yuqbalu min almuadhdhini idha qala ashhadu hatta idha qala ashhadu an la ilaha illa Allah hatta yaqula wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Imefika sehemu Allah amemuunganisha Mtume Muhammad katika hata adhana, muadhini akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, hakubaliwi mpaka aseme ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Adhana haikamiliki mpaka hivyo. Nasi la tuqbalu salatuna as-salawat al-khamsa hatta nusalli wa nusallim alayhi fi at-tashahhud, sala zetu hazikubaliwi mpaka tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika at-tashahhud, at-tahiyat. Na hata kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wapendwa watazamaji wa Afrika TV, si sunna tu, bali ni lazima, ni wajibu, ni faradh. Allah ametuagiza hivyo. Nasi kama watu wa ahlu sunna wal jamaa lazima tuweke wazi yale yaliyokuja, yaliyothibiti kama ilivyokuja na ilivyothibiti. Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha badaa binafsihi, Allah ameanza yeye mwenyewe kwanza, wa malaikatahu, kisha akafuatisha kwa malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu amrun min awamirillah wajibun min wajibatillah, sallu alayhi wa sallimu taslima. Enyi mlioamini, msalieni sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wingi. ولذلك لما سأله الصحابة يا رسول الله قد علمنا كيف نسلم عليك فكيف نصلي عليك؟ قال لهم صلوا علي صلاة الإبراهيمية، قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Hii ndio sala ambayo imekamilika na imekuja katika sigha kama hiyo. Ikiwa utaona ni ndefu sana kwako, basi unaweza kusema tu alayhi salatu wassalam, au Allahumma salli wa sallim alayhi, au sallallahu alayhi wasallam. Mpendwa mtazamaji, imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam kaambiwa na Jibril alayhi salam, raghima anfu mri'in dhukirta indahu wa lam yusalli alayka, aangamie, apate khasara, aharibikiwe, apate shoti, asifanikiwe yoyote yule ambaye wewe Muhammad unatajwa mbele yake lakini yeye hakuswali. Walidhalika imekuja katika hadithi nyingine, albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye atatajwa mimi Mtume Muhammad mbele yake alafu yeye asiniswalie. Na imekuja hadithi nyingine akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya wahida sallallahu bihi alayha ashara, atakayenisalia mara moja Allah atamsalia mara 10, atakayemsalia Mtume Muhammad mara 10 Allah atamsalia mara 100. Hakadha utakapo kila unapoendelea kukithirisha sala za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wewe Allah atakuwa anakusalia kwa wingi. Mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, insha Allahu taala katika halaka ijayo nitakuletea baadhi Ya hadithi zilizo sahihi kabisa zilizosahihishwa na ulamaul hadith min ahli sunna wal jamaa, hadithi zinazoonyesha umuhimu na uzito wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na halkadhalika tutakuletea watu wapo sampuli tatu katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sampuli zipi hizo ili upate kuyajua. Tukutane katika halaka ijayo. Hadha wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ahli wa sahbihi wasallam. Njoo nisiletee maji hapa.
ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما